Yes bana, mjini sina shamba, Rama KG nahodha ambaye naliendesha gurudumu kupitia mic za Cawabe Media. Leo niko na taarifa njema kwelikweli kuhusiana na mwamba mbukuzi wa soka, mchambuzi wa masuala ya kabumbu, namna ambavyo anakwenda kutupitisha kinaga ubaga kuhusiana na kile ambacho kilikuwa ama kinaendelea hivi sasa. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans, amezungumza ya kwake leo hii. Tunakwenda kugusia namna ambavyo kauli zake kwa kina zaidi zinatafsirika vipi. Lakini pia siku ya jana Young Africans walitoa taarifa kwa umma kuhusiana na mwenendo mzima wa klabu yao mara baada ya michezo kadhaa ambayo amecheza ya mzunguko wa kwanza. Nikasema barua hii ni ndefu sana, lakini kwa kuifupisha, Hamis Kabwe mbuguzi wa soka ana utaalam zaidi namna ambavyo anaweza kungamua mambo. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Idi Santos, njoo tuzungumze football. Mbukuzi wa soka, uko vyema?
Nipo vyema mwanangu, kama kawa.
Vizuri?
Nyuma ya kamera yupo Idi Santos, mtu hatari sana huyo.
Santos, mwamba kweli kweli. Tumakini.
Huyo mtu mzee wa kona huyo, kona imo.
Wewe anatupeleka mjini wewe.
Hey, Idi Santos mwamba kabisa kwenye nchi.
Nina kimu. Huyo ni mzee wa kona goli kama nani?
Ah, huyo
Kona goli pa.
kama Ismail Mhesa.
Kona chuma.
Sema ilimuumiza ile.
Sio mchezo. Sio mchezo Kabwe bwana. Bwana Kabwe, tuanze sasa kutafsiri namna ambavyo Young Africans wamekuja na makabrasha yao. Lakini tuanze na kauli ya afisa habari wa Young Africans ambaye amezungumza leo kupitia media fulani. Ameongea vitu vingi, lakini kubwa ambalo limetushtua ni mara baada ya kugusia kwamba anapendekeza rais wa Young Africans Engineer Hersi arejee kwenye usajili baada ya kumwachia kocha kufanya sajili za moja kwa moja. Kabwe unacheka, Ali Kamwe amemtupia kijiti rais wa Young Africans kama kiongozi wake kufanya usajili bora kabisa. Allan Okello mwamba alifuatwa Uganda pale. Kwa upande wa Musa Bala Conte walicheza mpaka ile tunahitaji ile ni bao la kete, sijui walicheza chess inaitwa. Namna hiyo bwana, mtu makini kabisa.
Ila Ali bwana da, Ali bwana da, Ali. Labda bwana, sijui labda hivi kasema kabisa kwamba anamuomba rais wa klabu ya Young Africans na makamu wake wahusike kwenye usajili. Kasema kabisa
100% limetoka hilo neno kwenye kinywa chake.
Ali Kamwe.
Ali Kamwe afisa habari wa Young Africans.
I say. Basi kama kasema hivyo atakuwa labda alikuwa kidogo labda sijui, labda alikuwa na shida gani?
Kwani mbukuzi, kwani ni vibaya?
Kwa sababu hiyo kauli imenishangaza mimi.
Kwa nini kushangaza?
Imenishangaza kwa sababu mimi ninachokifahamu ni kwamba mpira wetu sisi wa Tanzania, hao walimu hao kuhusika kwenye usajili huwa ni kimbembe. Yaani ni mara chache mno.
Kwamba kuna kitu anakificha hapo, si ndivyo?
Pengine labda ni kutaka labda kutetea uongozi. Sijui vizuri kutaka kutetea uongozi baada ya kufanya branda. Yaani baada ya kufanya usajili wa kawaida sana hapa katikati, labda ndio maana akaamua kusema hiyo kauli. Lakini wote tunafahamu ya kwamba Engineer Hersi Said alienda Uganda tena Ali Kamwe ilikuwa ni kuelekea mechi sijui na ilikuwa ni mechi na nani, akawa amevaa kabisa jezi imeandikwa Okello nyuma, au imeandikwa Hersi, jezi ya nandi ya Vipers imeandikwa Hersi ama Okello, kichwa namna hiyo, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, nakumbuka. Alafu Hersi ameshuka pale anampokea mwamba. Lakini kama haitoshi pia tukamwona Engineer Hersi Said yuko na Lawrence Mulindwa, boss wa Vipers.
Wa Vipers, yes.
Yani au alienda kukamilisha ule usajili ni nani? Ukiniambia kwamba ni Pedro Gonçalves ndo alihusika kwenye usajili wa Allan Okello, itakuwa ni uongo. Ukiniambia ni mwalimu labda Romain Folz alihusika kwenye usajili wa Lassine Kouma, ni uongo. Kaka, tulitajiwa hapa AI mashine, Mohamed Doumbia. Kaka, Mohamed Doumbia alikuwepo hapa hata kabla ligi ya msimu uliopita haijaisha. Uongo kweli?
Kweli.
Na tukaambiwa kwamba huyo mtu akija kutambulishwa akicheza ligi ya Bongo ni zaidi ya Aziz Ki. Serious, unataka kuniambia kwamba wakina Engineer Hersi Said kwa maana ya uongozi wa Young Africans hawakuhusika kwenye hao wachezaji?
Hawajahusika, mapendekezo ya kocha hayo.
Kivipi?
Wao walionekana kwenye kusajili.
Ndio nakuuliza wewe sasa. Nikuulize sasa wewe, Mohamed Doumbia alikuwepo msimu uliopita. Yaani kabla ya msimu kuisha yupo hapa. Unaniambiaje ni kocha ndo alimpointi? Yaani yeye inakuingia akilini kaka. Si uongo huo, live kabisa yani. Sasa ndio mwanzo wa kuanza kuwadanganya watu. Ndio kitu ambacho mwisho wa siku sasa tukiongea tunaonekanaga labda tunawachukia Yanga, tunamchukia labda Ali Kamwe, lakini anadanganya. Anadanganya umma. Kaka, kwenye sayansi na teknolojia vitu vinafanyika, kila mtu anaona, unawezaje kudanganya? Yaani kuna eneo lazima nyinyi kama uongozi, kama kuna sehemu mlikosea mwajibike, mseme tumekosea. Si mna vizuri? Kwani mkisema tumekosea kuna shida gani? Nyie si binadamu, nyie ni malaika. Nyie ni binadamu, mnakosea. Nimetoa mfano juzi hapa. Jana bwana, imetoka taarifa ya makamu wa rais wa klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan. Baada ya Al Hilal tu kutolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League na Berkane, akatangaza kujiuzulu. Sio vizuri? Uwajibikaji. Kwani kuna shida gani mkikiri kwamba bwana tulikosea? Yaani unataka kuniambia kwamba Andy Bobo Boeli alisajiliwa na kocha Pedro Gonçalves au alisajiliwa na kocha Romain Folz?
Kwa hiyo wote ni usajili wa Hersi Said.
Of course ndicho ambacho tunachokifahamu, huwa mara nyingi amekuwa akienda front kwenye sajili tofauti tofauti za Young Africans.
Lakini kuna kauli yake pia aliwahi kusema amefanya sajili bora sana msimu huu hapa.
Unaona sasa? Lakini kama itoshi, Musa Balakonte
Yanga nyana na Simba vurugu nyingi sana.
kaka, ule usajili ulikuwa kweli wa kocha kweli ule?
Pedro ndo kamuona yule.
Ah, kipindi kile sasa Romain Folz yani.
Ah, kipindi ni Romain Folz yule.
Yani unataka kuniambia kwamba ni kocha yule? Ah, basi Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior kaka. Ah, kaka Zimbwe.
Utaki?
Ndio kweli Zimbwe kaka.
Utaki kamwe?
Kaka Masalanga. Ah, kaka tuongee kweli.
Baba uko mbele ni nani?
Kaka. Kuna vitu vingine tuongee ukweli kaka. Kuna vitu vingine tuwe wa kweli tu.
Sawa, tutakwambia ni nani sasa yule?
Kaka, Offen Chikola kaka.
Si ndio Chikola kaoniwa na alikuwa ni nani? Romain Folz yule.
Ah, kaka, hebu tuache masiara kaka. Kaka serious kweli unataka kuniambia kweli Abdul Nasir kweli? Ninju.
Zanzibar hiyo.
Kuna eneo unajua ali unajua hawezi kuiona mbingu akia Mungu.
Nani ambavyo anawapiga kamba watu wa Jangwani.
Alafu mwisho wa siku anatetea uongozi sasa kwa staili hiyo jamani, hata kweli jamani, hata kama ni uongo umezidi yani. Kaka, tuongee ukweli, Engineer Hersi Said ndio anakuwa front kwenye sajili zote, wakina Arafat Haji, ule uongozi wa Young Africans. So sometimes mimi nafikiri wanapaswa kuwa wa kweli tu.
Kwa hiyo
Yaani kama kuna eneo kama bwana hapa tumefeli, hapa tulifeli. Kaka, unataka kuniambia Mohamed Damaro Camara kweli serious? Ah kaka, kuna vitu vingine hata mtu ambaye hana huo uwezo wa kudadavua masuala ya kiufundi au masuala ya mpira wa miguu, ana uwezo tu wa kufikiria akaona kabisa hapa kaka tunapigwa. Si mna vizuri? Nafikiri alikuwa ni maigizo aliyofanya Ali Kamwe ya kusema kwamba eti wanamuomba sijui Engineer Hersi, sijui Arafat Haji, sijui wale, tuseme uongozi wa Young Africans kuanza sasa kuingia front kwenye issue labda za usajili. Nafikiri yale yalikuwa ni maigizo. Labda waingie front kwenye issue zingine, labda kuisimamia timu kwa vitu vingine. Lakini kwenye engo ya usajili na kadhalika 100% mimi naamini kabisa. Naheshimu alichokiongea yeye, ila mimi ukiniuliza sikubaliani naye. Na 100% naamini ya kwamba Engineer Hersi Said kama kiongozi mkubwa wa klabu ya Young Africans, president pamoja na uongozi mzima wa Young Africans umehusika kwa kiasi kikubwa kwenye sajili nyingi ambazo Zimesajiliwa hivi sasa kwenye klabu ya Young Africans. Labda sajili ambayo inawezekana mwalimu Pedro Gonçalves kahusika kwa kiasi kikubwa sana ni sajili ya Depu Aurelio, kwa sababu alishawahi kufanya naye kazi, na tumeona sajili ya Depu tangia imeingia kwenye kikosi cha Young Africans imefanya vizuri.
Ndio.
Dirisha hili dogo tu na goals 6. Tuongee ukweli hapa, kuna mshambuliaji gani amekuja dirisha dogo ana goals 6 kumzidi Aurelio Depu? Labda sajili nyingine sijui, Buba Jammeh. Buba. Kama wacheka sasa. Buba Jammeh.
Sababu mbadala wa Pacome huyo.
Nadhani mwenyewe unaona kaka Buba Jammeh. Kaka, hivi unataka kuniambia kweli Emmanuel Mwanengo kweli ni Pedro yule?
Fundi wa boli Ima Mwanengo.
Pedro Gonçalves yule.
Hey, mwalimu Pedro kama Mwanengo njoo hapa Jangwani. Una kitu Mwanengo.
Nchi ngumu sana hii. Kaka tu wa kweli, kuna vitu vingine tuongee ukweli. Kuna eneo.
Kuna eneo kwamba wanatupiga
Yeah. Kuna yani leo baada ya hiyo kauli tu ndo Ali Kamwe kakiri kabisa kwamba uongozi wa Young Africans kuna eneo umefeli kwenye issue ya usajili. Yani baada tu ile kauli tu kusema vile, oh, naomba uongozi sasa wa Young Africans kupitia engineer, na waomba waingie front sasa kufanya usajili. Pale kakiri kwamba uongozi wa Young Africans umefeli kwenye usajili. Kwa hiyo hata kile ambacho tumekuwa tukikizungumza sisi, ijapokuwa kimekuwa kikipokelewa vibaya na mashabiki wa Yanga, wamekuwa wakitukana, lakini end of the day wanarudi kule kule ambapo tumekuwa tukizungumza sisi, na wenyewe wanaanza kulalamikia usajili, wanaanza kulalamikia hivyo hivyo vitu. Ni cha ukweli. Sio vizuri? Kwa hiyo kauli kaka haina mashiko. Ukweli ni kwamba uongozi wa Young Africans kwenye kufanya sajili kuanzia dirisha kubwa mpaka dirisha dogo, wamesajili wachezaji average, wachezaji wa kawaida ambao kiuhalisia ukiangalia kwa weight, ule uzito wa mashindano ya kimataifa, kama Young Africans wakifanikiwa kuchukua ubingwa ama hata wakifanikiwa kuingia kwenye zile nafasi za kucheza mashindano ya kimataifa, ukikiangalia kikosi cha Yanga unaona kabisa hapa hawaendi kufanya chochote, hakuna kitu.
kawaida. Wananigondi litamu hii. Kabla tuame bwana hapo.
Sawa.
Kwenye taarifa kwa umma pia Young Africans ilizungumzia swala la style of play, kwa maana ya kwamba kuna namna ambavyo muundo wa uchezaji wao ule ambao wameuzoea haupo hivi sasa, hawauoni kabisa chini ya Pedro Goncalves, na hii imepelekea pia kuongezeka kwa Abdulhamid Mwalin. Bwana sema hivyo hivyo, sijenga mchaka Molin.
Mwalimu
Mwalin, Abdulhamid Mwalin akaongezewa pale. Tukitrace back, kocha Minuno yule, the Romain Folz, kipindi kile aliletewa kocha mwingine msaidizi Patrick Mabedi, na huyu naye Pedro Gonçalves ameletewa msaidizi mwingine tena Abdulhamid Mwalin.
Roman Ford. Yes. Patrick Mabedi. Ametoa bwana Abdulhamid Mwalimu. Ina maana hii ni ishara ya kwamba kakalia kuti kavu Pedro Gonçalves.
Muda wowote
Inawezekana akaondoka kwenye kikosi cha Young Africans, na naiona kabisa combination ya Amorim na Patrick Mabedi. Yaani kuna viashiria ya kwamba Young Africans ikienda tena michezo hata mitatu au minne bila kupata alama, au ikija mechi ya mtani ile ya Simba wakapoteza Yanga, ama ikaja mechi ya Azam au wakawa kwenye nafasi ya kupoteza ubingwa, inawezekana msimu Young Africans wakaumaliza na Amorim na mimi mpaka nimesema wakaumaliza na Patrick Mabedi na Abdulhamid Mwalimu.
Mabedi, Abdulhamid Mwalin.
Yaani mimi kwa akili yangu ya haraka haraka inavyoniambia, kwa sababu kocha professional kama Pedro Gonçalves kuwa unaletea wa nandi makocha wasaidizi, unaletewa unaongezewa tu kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Hiyo kwangu mimi inanipa mashaka, na inanipa mashaka hata kwa Pedro Gonçalves mwenyewe ya kwamba Pedro kwenye karia yake amefundisha zaidi timu ya taifa kuliko klabu. So akili yangu inaniambia ya kwamba inawezekana Pedro Gonçalves anavumilia hii kuletewa sijui makocha hawa wasaidizi kwa sababu kuna kitu anakitafuta Yanga. Yaani kuna kitu anataka achieve. Kitu gani? Ni kutengeneza CV yake na kutengeneza soko lake kwenye ngazi ya vilabu. Sio vizuri? Kwa sababu Yanga ndio wamefanya introduction yake haswa kwenye level kubwa. Aliwahi kupita kwa Primeira de Agosto, lakini sio kwa ukubwa huo.
Sio vizuri tena kwenye soka la vijana. Yaani haikuwa kwa ukubwa huo. Young Africans ni klabu kubwa barani Afrika. Watu wengi wanaifuatilia, wanaijua, imetoa makocha wengi bora, ikiwemo hata Nasreddine Mohamed Nabi, nyota yake imesafishika zaidi na kung'aa zaidi alipokuwa Young Africans. Kwa hiyo hata Nani Pedro Gonçalves na yeye nafikiri kuna eneo anavumilia kwa sababu kuna eneo anataka asafishe nyota yake, na kuhakikishia akipata ofa nzuri, ofa ya maana, au akitoka Yanga kuna ofa zingine nzuri zitamfuata nyuma. Sio mna vizuri?
Ndio.
Kocha professional, kocha ambaye ana ile professionalism nzuri, hawezi kukubali kuwa unaletewa tu makocha from nowhere eti kisa style of play. Mimi nikajiuliza style ipi of play ambayo Abdulhamid Mwalini anakuja kuileta Young Africans wakati kuna kocha mkuu? Yaani huyo kocha anakubali vipi yeye kubadilisha tu style of play? Yaani mimi yani
Kutoka kwa kocha msaidizi.
serious, yaani hiyo inakuingia akilini,
Yaani assistant coach ndo anakuja ku guide yale mambo ambayo atakuwa kuyafanya kocha mkuu.
ni kitu ambacho hakiwezekani. Wasitufanye sisi wajinga. Na ndio maana nakwambia hivi, unajua dunia ya sasa ya sayansi na teknolojia, huwezi kuwafanya watu ni wajinga. Yaani huwezi hata siku moja, kwa sababu watu wanahoji na wanahoji kwa logic. Kwa logic tu ya kawaida. Huwezi kuniambia kwamba Pedro Gonçalves atatengenezewa mazingira ya kubadilika mtindo wake wa uchezaji kwa sababu ameletewa nani? Abdulhamid Mwalini. Kwa sababu kuna kauli pia nimeiona pia ya Ali Kamwe ina trend mtandaoni ya kwamba kocha yeye ndo alipendekeza aletewe Abdulhamid Mwalini. Sio vizuri? Kitu ambacho mimi ukiniuliza nakwambia hapana, aliwahi kufanya naye kazi wapi?
Mjulia.
Anamjulia wapi? Sio vizuri? Inawezekana labda alipendekeza apate labda kocha mzawa. Labda hatuwezi kujua. Labda Young Africans wao wakaona bwana, sisi ngoja tu tukuletee huyu mtu.
Kwa sababu ni familia tulikuwaga naye huyu.
Kozi labda tukuletee, labda inawezekana hivyo. Lakini kwa nini wamletee? Yaani kuna kitu gani ambacho hajakionyesha? Kama hajaonyesha kitu ambacho Young Africans nyie mnakitarajia, wao mnaendelea kuwa naye huyu kocha? Kupitia hiyo hiyo kauli nimeona kauli ya kwamba anasema wamemleta huyu kocha kwa sababu kuna eneo kocha mechi nyingi za ugenini
Anakuwa afanye vizuri.
hafanyi vizuri na
Kwamba na Amorim na hiyo tiba
Patrick Mabedi ameshindwa kumsaidia. Yaani Patrick Mabedi hana hiyo experience tofauti na Amorim ama nani, mpaka tunamtaja Amorim kila Moarin.
Mwalimu.
Lakini tukiwa kweli kabisa, tukiwa kweli Lama, nimeangalia takwimu za mechi ya juzi, mechi ya Yanga na Mtibwa Sugar. Young Africans walikuwa na umiliki. Huo ndio uwanja mbovu ambao tunaambiwa kwamba Pedro Gonçalves anasema kwamba labda havijulii hivyo viwanja, hazijulii hizo timu. Baada ya kukosa shot on target kwenye mechi ya TRA, Young Africans kwenye mechi ya Mtibwa Sugar walifanya vizuri sana.
Ndio. Shot on target nyingi sana.
Sio tu shot on target, walikuwa na umiliki wa mpira kwa 60%. Walipiga shots on target 10. Wali create chances
Tena big chance.
11, big chances karibia 5. Hau unaweza ukasema kwamba huyu kocha hawezi kucheza mechi kwenye viwanja labda vile vigumu, au hawezi kucheza mechi za mikoani, au hawezi kufanya vizuri kwenye hizi timu zenye level ya kati, hususan akicheza nje ya Dar es Salaam. Hao sasa huyo kocha wa nini
Mimi nataka nikuulize sasa. Si waachane naye sasa, kumbe kocha anaweza kucheza mechi za Dar es Salaam. Nje ya Dar es Salaam kocha hatoboi. Mbona makocha wengine waliopita Young Africans walikuwa wanatoboa? Kwa nini huyu anamng'ang'ania?
Kuna kitu hakipo sawa kwenye uongozi wa Young Africans na wanapaswa kubadilika. Kama wasipobadilika, wakiendelea na ubishi huu waliokuwa nao, kwangu mimi naamini kuna eneo tu anguko lao haliko mbali. Anguko lao linakuja soon as possible, na likija hilo anguko lao linakuja vibaya sana. Hii yote kuwaambia, kusema na sisi hivi tunavyoongea ni tahadhari tu. Wana hiari ya kuchukua, wana hiari ya kuacha. Sio vizuri, kwa sababu sisi tunashauri tu, ila mimi sio kwamba nafaidika chochote labda na Young Africans wakipata ubingwa.
Mimi ni furaha tu kwa sababu ni timu ya mpira wa miguu. Sifaidiki chochote ya Africans wakipata matokeo mabaya. Ila kwa sababu ni kazi yangu inabidi niongee. Sababu vizuri. So kwa kuwatakia mema kabisa, wanapaswa kuacha kuzungumza uongo, wajikite zaidi kwenye ukweli. Wawatibu mashabiki wa Yanga kuliko kuwatengenezea propaganda ambazo zinafanya sisi tukizungumza ukweli tunaonekana ni wabaya. Lama, tunaonekana ni wabaya. Lakini mwisho wa siku, mwisho wa ubaya ni aibu. Wanapozungumza huu uongo, kuna siku uongo utafika mwisho, mwisho wa siku wataweka sura zao. Kwa kwangu mimi nafikiri Ali leo alipaswa kuwa hoja na hoja zenye mashiko, kuzungumza hoja ambazo zina msingi kwa ajili ya kuitetea kweli klabu ya Young Africans. Sio vizuri? Lakini vitu ambavyo walivyovizungumza leo unaona kabisa ndani yake kuna uongo kwa kile ambacho walichokiorodhesha wao kwenye barua. Young Africans imefikia hatua kwenye ripoti wameweka mpaka kilomita walizosafiri.
Timu kubwa anatafuta vichaka.
Kaka, kilomita walizosafiri. Tena wao bahati nzuri wana luxury ya kusafiri mpaka na ndege. Sasa mimi nakuuliza wewe leo na mimi niwe kama nani yule? Nani?
Miraji mara moja.
Miraji Bala. Sasa bwana nani Rama? Kama Yanga wana nandi wanaandika mpaka kilomita. Young Africans wanaandika mpaka kilomita. Vipi na Mungu na Coast ambao wanasafiri na basi? Wao si ndio kilomita atakuwa hivi. Vipi kuhusiana na wao na uchovu?
Au timu ya kwenu Kigoma, Mashujaa wanatumia basi safari ndefu.
Yeah. Hebu kutoka Kigoma uende Ruangwa. Hebu fikiria hiyo safari ya kutoka Kigoma mpaka Ruangwa, Lindi. Can you imagine?
Of course, ni kitambo kirefu sana.
Kaka, tuongee ukweli. Kuna eneo viongozi wa Yanga wanapaswa kuwa wazi, kuwa wa kweli. Mashabiki wa Young Africans wanajua kabisa uongozi wa Engineer Hersi miaka 4 iliyopita walipata mafanikio makubwa sana. Kufeli kupo, ukiwaambia ukweli wanakuelewa.
Kupo.
So kwa nini ulazimishe kudanganya, yani kujitia mapanamia? Kwa nini? Fact ni kwamba pamoja na kwamba Young Africans wanafanya vibaya, wanapitia wakati mgumu, lakini wanaongoza ligi. Uongo kweli? Hiyo ni fact, sio opinion. Yani pamoja na kwamba Young Africans wanapitia wakati mgumu, lakini wanaongoza nini? Wanaongoza ligi. Can you imagine? Kwa kwangu mimi nafikiri kuna eneo viongozi wa Yanga wanapaswa kuongea ukweli. Ukweli utawafanya kuwa huru.
Kabla tumemaliza.
Asante sana ndugu yangu.
Yes bana, huyo ni mbukuzi wa soka Hamis Kabwe kwa namna yake, namna ambavyo amepita na taarifa kwa umma ya Young Africans, lakini pia maneno ambayo ameyazungumza Ali Shaban Kamwe ameweza kuyadadavua kwa wale ambao walikuwa hawajaelewa kauli tata na maandiko tata ambayo yaliandikwa na klabu ya Young Africans. Mbukuzi wa soka ameweka vyema kabisa mjini kwa uzuri kabisa.